Kanisa la Waadventista Wasabato kata ya Kagongwa wilayani Kahama mkoani Shinyanga limetoa msaada wa vitu mbalimbali ikiwemo vyakula na mavazi kwa watu wenye mahitaji maalum wakiwemo wenye ulemavu katika kata ya Kagongwa wilayani hapa, ikiwa ni sehemu ya kuondoa unyanyapaa kwa kundi hilo muhimu. Mratibu wa watu wenye ulemavu katika kanisa la Adventista Wasabato kata ya Kagongwa, Samuel Mrapa, amesema kufuatia baadhi ya wananchi kuwanyanyapaa watu wenye ulemavu, kanisa hilo limeamua kupaza sauti kwa kuelimisha jamii kuna umuhimu wa kuwajali na kuwathamini watu wenye ulemavu.
Kwa mujibu wa maandiko matakatifu, unajua sisi tumejengwa katika maandiko matakatifu. Ni kweli jamii hii imekuwa ikitengwa sana, ikinyanyasika, ikionekana kuwa ni watu wasiofaa. Na ndio maana baada ya kuona hilo, sisi tumepaza sauti, tumeamua kuwafikia moja kwa moja, tumeamua kuwatafuta, tumeamua kuwafikia mguu kwa mguu, ili tuone tushiriki pamoja nao, tuone matatizo lao, tuone shida zao, tuone kwamba ni kipi ambacho sana kinafanyika. Na hili sasa, ili kusudi tugundue hilo, yatupasa kuzungumza na jamii, kuielimisha jamii juu ya hawa watu.
Mwenyekiti wa watu wenye mahitaji maalum kata ya Kagongwa, Masanja Bukundi, na makamu mwenyekiti Pili Joseph, mbali na kushukuru hatua hiyo ya kanisa la Adventista Wasabato kuwakumbuka, lakini pia wameasihi makanisa mengine, taasisi na jamii kwa ujumla kuiga mfano huo.
Kanisa la Sabato limeonyesha njia. Nadhani na makanisa mengine au serikali au watu wengine wanaweza wakafanya nini, wakajitokeza. Kwa hiyo mfano walioonyesha kanisa la Sabato ni mzuri zaidi.
Ninachowashauri tu wajitahidi, hata kama ni ndugu na nili, hata kama na nili watu wenye ulemavu kama wa kwangu wana ndugu zao, hata kama hawana ndugu wapate akili iliyopanuka kidogo, wapate wananili, binadamu wote hawana akili moja. Unaweza kaomba hata kuongea hata na rafiki hata mmoja na nani, hata kama sio rafiki, hata yani mtu baki, unaweza kusaidiwa na mtu baki kuliko hata ndugu. Unamweleza tu shida yako, ila kikubwa wewe uwe nini, uwe mwaminifu. Unakopa hata kukopa hata kidogo kile, unakuwa na nani, unakuwa unadundiza kidogo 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 kidogo, unafanyaje? Unajisaidia. Ila picha ile ya nani ya kuombaomba inaonyesha picha mbaya sana.
Eva Charles ni mmoja wa waumini katika kanisa hilo, amesema kanisa hilo limekuwa na utaratibu wa kuwajali watu wenye mahitaji maalum kwa kuwapatia mahitaji ya kibinadamu ikiwemo chakula na mavazi mara kwa mara, kama ambavyo maandiko matakatifu yanaelekeza juu ya kuwajali na kuwathamini watu wote.
Tumefurahi kula pamoja na watu wenye mahitaji maalum, ikiwa kanisa letu lina mpango huo, sio tu hapa lakini makanisa yote ya Waadventista wa Sabato ulimwenguni huwa tunafanya hivyo kila mwaka. Na hii ni kwa sababu ni wito wetu na ni utume wetu ambao Mwenyezi Mungu ametuagiza kuwajali na kuwahudumia watu wote. Kwa hivyo kanisa letu linao mpango wa kula nao chakula, wa kuwapatia mahitaji yao kama mavazi, sabuni, viatu na vyote ambavyo wanakuwa wanahitaji.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kishima kata ya Kagongwa, John Shigala, amesema serikali ya mtaa huo imelichukulia suala hilo kwa uzito, ambapo amewasihi viongozi wengine kuendelea kuguswa na kuona umuhimu wa kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum wakiwemo wenye ulemavu.
Natoa wito kwa viongozi wengine wa chama na serikali walione hili kwa uzito, nao wapate nafasi ya kufika Kishima kwa ajili ya kusaidia kundi hili la watu wenye mahitaji maalumu. Kwa yoyote ile, awe mdau, awe mwananchi, au anaishi nje ya Kishima, nje ya Kagongwa, mahala popote alipo, achukulie hili ni jambo kubwa na alichonacho achangie kwa namna atakavyoona inamgusa.